Aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi,
Dada wa taifa anajiita yeye.
tunamuita dada wa taifa.
Okay?
Bwana, kumbe Mange Kimambi mtu mwenye kigugumizi kuimba anaweza.
Ya kuimba naweza. Tena unaimba fresh kabisa, kama GK. Sio GK Chopa, GK Crazy, Crazy GK. Ana rap lakini akiongea ni kazi sana kutoa hata neno moja, lakini ana rap si nini, utakuwa na nini, utakuwa na majanga, utakuwa nini, lakini kwenye kuongea neno moja kutamka tu kwamba hii ngoma ni kali sana, inakuwa ni kazi. Lakini kwenye kuimba anaimba fresh. Wanasema kwenye kuimba sijui ni nini hapo, uhusiano unakuaje hapo, ndo sielewagi.
Naona Mange Kimambi bwana anaichapa tu hii ngoma ya Diamond pamoja na Zuchu.
Okay.
Kweli kumbe anaongea kwa matendo Mange Kimambi kwamba bwana yeye ametokea sana kuikubali kapo ya Diamond na Zuchu.
Nani? Kabisa. Kashapenda. Kapenda jinsi the way walivyo, na ngoma ambayo ameimba kidogo imemgusa na ameamua kuipa heshima hii kapo ya Mondi pamoja na Zuchu. Mambo ni moto, mambo ni hatari sana, mambo ni moto, mambo ni hatari mno.
Jamani, hii ni hatari. Mange Kimambi amepost hapa video kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa anaimba. Hebu tuangalie jamani, hizo video ambazo Mange Kimambi kaweza kuposti.
Unanipenda mimi, unanitaka pia, unani na umeniridhia.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mange Kimambi akaja akasema huu ndo wimbo wangu pendwa mpaka sasa kwa mwaka 2022 na sio utu na utulivu tena.
Kwa sio wa mwaka jana. Utusi ni ya mwaka jana ile.
Utu ni mwaka jana.
Kwa mwaka wa 2022 hii ndo ngoma yake pendwa. Kwa hiyo haijatoka mpaka siku nyingine ambayo itakuja ifunike hii ngoma, na ameielewa sana. Mange Kimambi mpaka ukiona amesupport ameimba hadi nyimbo yako, ujue kweli imemgusa. Naona hapa timu Wasafi mkiona hivi mnasema kwamba yes, dada wa taifa ameelewa ngoma yetu. Mange Kimambi sio mtu ambaye anasupport sana nyimbo za Wasafi, lakini hapa imemwingia. Hii kaielewa sana.
Anaendelea kwa kusema kwamba na shingo yangu ya twiga. Anasema inabidi nikae na hizi nywele. Anasema vipi maana nina shingo moja ya hatari.
Shingo ndefu.
Na shingo ndefu. Na umeona wewe wigi kabadilisha bwana leo.
Dafa. Ya leo kabadilisha leo. Leo kabadilisha lile la kisi la kinini ile atulioni leo. Kabla rufani kako vizuri lakini sema tu yani katazeeka na maneno yake. Miaka 42 lakini kanitafuta 50 lakini
Katazeka na crew ya watu ambao wanakachukia.
unajua Mange Kimambi anakuja kufikisha miaka 50 yuko hivyo hivyo. Unafikiri hapo miaka 8 mbele Mange atakuwaje? Sasa atakuwa tu hivyo hivyo kwamba atabadilika.
Hamna.
Yaani mdada fulani ambaye anaweza kufikisha hata miaka 100 kako hapa hivi, kako hivi moto yani. Yaani miaka 100 ndio unakuta anaanza kuonekana sasa kama kaanza kuchunda.
Michael Jackson alikufa na miaka 50 eh?
Yeah.
Ila alikuwa ameshaanza kuwa mzee.
50 na ngapi si?
Si unamuona kama alikuwa ameshaanza kuzeeka.
Kwa sababu ya majitu jitu yale. Unajua kujitengeneza sana, si sajali 100 na zaidi ya 100. Sasa mtu anafanya sajali zaidi ya 100 maana yake unakuwa sio wewe. Yaani wewe ushagaisha ukaanza kutengeneza mtu mwingine sasa, kwa sababu kama walitengeneza kila yani vitu vingi sana.
Sasa kwamba DJ niletee dada wa taifa Mange Kimambi. Huyu anajiita The Iron Lady 1976 ndio mwaka wake aliozaliwa.
Nice ya itakuwa.
Faraja News akaja akasema mbona leo umekuwa mzuri sana hivyo? Umepaka nini usoni? Shemeji anakula sehemu nzuri sana, safi na salama.
Okay.
Mwingine akaja akasema kwamba jamani, Simba na maajabu yake. Yaani leo kuimba wimbo wake ghafla na kuona piskali.
Kwamba kuimba wimbo wa nani wa Mondi, anamuona nani kawa piskali, kawa mrembo mzuri, kawa mdada mmoja makini, safi.
Mange Kimambi kama piskali.
Mali ya kwenda tunasema.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwa hiyo umeshindwa kabisa kuvumilia, si ndivyo? Huyu hapa akaja akasema nimeshtuka mwe Zena, kami nilisoma Vinaya nikaona Zena Karombi.
Alisoma vibaya.
Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba basi kuanzia leo nakupenda tu.
Alisoma
Nilichogundua wewe huna ushabiki wa kipumbavu, bali ushabikia kilicho bora na mziki mzuri, na haijalishi kautoa nani. Nakupenda sana Mange Kimambi.
Hicho tu. Kwamba yeye yuko tofauti na wengine. Kuna wengine ambao wenyewe hata kama mtu akitoa ngoma kali bado hataonyesha kusupport na kusema kwamba hii ngoma ni kali, umeua vitu kama vile. Lakini Mange Kimambi inaonekana ukitoa kitu kizuri anakusifia. Na ukitoa kitu ambacho cha kuzingua anakuzingua pesa, hii ngoma hamna kitu hapo.
Sio kwamba huyo ndo Mtandale bwana, Mtandale boy, huwezi kumwepuka.
Ni maji. Kwani asikize ile ya kwake ile, najiwaza akina Mange akina Kimambi angekuwa watu wa riziki, ingekuwaje?
Au unajua naye alisema kwamba nimetajwa jamani huko.
Na mimi nimo kwenye ngoma. Mambo ni moto. Kawataja wengi sana.
Kina Juma Lokole wamo.
Diva the Boss.
Sasa kwamba I say wewe ni kabaya ila basi tu.
Umri umeenda yule.
Huyu hapa kaja akasema kwamba au wewe unaonaje? Kwa sababu kwamba anatisha kwa kweli. Yaani kazeeka hadi fiti imegoma kama fimbo ya ukwaju. Na angekuwa mzuri mngekoma kama kimbwengo vile. Inaonekana kamezeeka mpaka dauni. Mungu uumba na usimkosoe muumba. Anasema Mungu hakuna, kwa Mungu hakuna mbaya dia. Sasa kwamba hivi unakifahamu hiki kiumbe kweli? Hivi analo japo jambo moja la kumsema vizuri? Kwa sababu kwamba kumekucha jamani. Sasa kwamba wamesha kununua wewe, chezea Wasafi wewe.
Ashapewa begi. Hawezi anunuliki huyu sasa hivi, ana hela, ana pesa sasa hivi huyu mdada. Kumnunua sio kirahisi, si jambo jepesi, si jambo la kuamka tu kama nimnunue Mange Kimambi.
Sasa kwamba no, kashindwa kujificha ficha kuimba ndani, kuimbia ndani nyimbo za Diamond. Kaamua bora ajitokeze tu, hajanunuliwa wala nini. Wimbo ni mkali. Kwa nini ajibanebane?
Kwa imebidi ajitokeze live. Kama sasa nitakuwa nachezea tu ndani nishindwe kujirekodi kweli hata watu niwapostie. Kila siku niwe tu nasikiliza ndani. Okay.
Sasa kwamba huyo ni mjanja, anataka app yake ikue zaidi na zaidi. Si unajua Simba mtoa fursa?
Neno pia naweza kutumia njia kama kijana na watu wengi. Kwa nikionekana nipo upande wake tapata watu zaidi. Unajua ni akili. Unajua maisha haya ni akili sana. Kuna watu ambao wananichukia mimi kwa sababu sipo kwa upande wa mshikaji. Lakini leo hii nikisema kwamba nirudi kwa mshikaji, kuna watu watakuja zaidi kwangu. Yaani ni akili tu maisha, unapiga tu hesabu unaona kwamba hapa ngoja ni equalize mambo. Unaweka vitu vinakuwa sawa.
Haya bwana.